Mumbwa. Madaktari bingwa wamehadharisha wanaume nchini kujitokeza na kupima afya zao ili kubaini maradhi ya tezi dume, kipindi hiki ambacho hospitali ya taifa Muhimbili imekuwa ikipokea wagonjwa 20 kila mwezi, hasa kwa wale walio katika hatua zile za mwisho za ugonjwa. Mwanahabari wetu Temaluge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Ugonjwa wa tezi dume umeonekana kuendelea kuwatesa wanaume wenye umri kuanzia miaka 40 na kuendelea, huku kukiwa na aina mbili kuu za tezi zinazowamaliza watu wa kundi hilo, tezi ya saratani na tezi isiyo ya saratani. Madaktari bingwa wa magonjwa mfumo wa haja ndogo kutoka katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili wamesema jamii isifanye kificho wanapogundua tatizo walilokuwa nalo, kama anavyoeleza Daktari Isaac Maro.
Muhimu kwa mgonjwa huyu anayeona dalili za mkwamo wa mkojo au usumbufu wa mkojo afike kwenye kituo cha afya, zahanati ama hospitali ya wilaya, mkoa, aweze kuona wataalamu waweze kufanya vipimo. Cha kwanza kujua ukubwa wa tatizo la tezi dume na vile vile kujua ni aina gani ya tezi dume, aidha ni sio saratani au saratani ya tezi dume, ili kuweza kupata matibabu sahihi.
Kwa upande wake, Daktari Deogratias Mahenda amesema kuwa ili kuongeza ubora wa maisha ya Watanzania wanaougua ugonjwa huu, wameweka nguvu zaidi ili kuweza kuwapatia matibabu yaliyodhabiti.
Wagonjwa wamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Kuna wale ambao wanahitaji huduma ya kuangaliwa wakiwa wodini na kuna wale ambao wanahitaji huduma ya kuangaliwa wakitokea nyumbani. Hawa wanaotakiwa kwenda wodini, wao wanakuwa na hali si nzuri kuendelea kukaa nyumbani, hivyo hulazimika kulazwa wodini na kupewa huduma za awali ili kuwarudisha katika afya bora ambayo itamwezesha mgonjwa huyu kupata vipimo vya ziada na hatimaye kufanyiwa tiba ya upasuaji.
Watanzania wameombwa kujitokeza mara kwa mara kupima ili kuweza kupatiwa matibabu mapema na kunywa maji kwa wingi, licha ya ugonjwa huu baada ya kupatiwa matibabu hurudia tena baada ya miaka 10. Madaktari bingwa kutoka hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili wamebainisha tatizo la saratani ya tezi dume litaendelea kushuka nchini Tanzania endapo tu Watanzania wataacha mambo ya usiri kuficha wagonjwa wakiwa nyumbani. Nikiripoti kutoka hospitali ya taifa ya rufaa ya Muhimbili, mimi ni Temaluge Kasuga wa Azam TV.